Wangu
Haisomeki.
kweli nimekubali msemo wa wahenga, nyota njema huanza asubuhi.
Kwani kuna nini mume wangu? Na mbona sikuelewi? Alafu mbona leo una furaha sana kuliko siku zote?
Lazima niwe na furaha kwa sababu nilikoenda mambo yamenifurahisha.
Ndugu yangu, lengo la kuita hapa ni kitu kimoja. Swali langu ni hilo moja. Unajua hiki kijiji wana mila zile za nyumba moja ndio itawala. Kukaa tunaongozwa nyumba moja, tumechoka. Anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Sasa nataka niongoze
Mke wangu, nimepata kazi.
Umepata kazi?
Ndiyo.
Kazi gani?
Nimepata kazi ya kuuza sumu ya kuua wadudu, kuua mende, viroboto, sisimizi, panya. Ya, ndo kazi niliyopata. Ya,
Basi ni jambo zuri na kumshukuru Mungu pia. Pia kwa sababu leo ni siku yako ya kwanza kwenda kazini, tukuenda asubuhi, alafu nikuandalie chakula uende umeshiba kabisa.
ndiyo. Sawa.
hiki kijiji kiongozwe na kijana kama mimi. Sasa nachokitaka, nenda kwa nguzo za hiki kijiji, nenda kwa Senya, nenda kwa Sema, wape habari zangu, wape. Lakini mponde yule Palapala ndio kuambiwa anatembea na wake zao, sijui umenielewa?
Mwenyekiti pia.
Anatembea eh? Yaani vitu mwizi, ili mimi nitawala.
Nashukuru mke wangu kwa kukubaliana na hali tulionayo. Tumeanza mwanzo mpaka sasa hivi, na pia nimepata kazi, lakini umeipenda hivyo hivyo, basi hamna shida.
Basi mimi nikuandalie chakula.
Sawa.
Mm.
Na uzuri nachokitaka, nataka nikitawala. Wewe zile pasenti zile za rushwa pasi 50 kwa 50, unaona? Na vitoto vya 2000 nikiwa nakutana navyo njiani, mi napita na kuacha unaendelea navyo.
Mwenyekiti ajaye, ondoa wasiwasi. Kama ulivyoongea mimi nimekuelewa sana. Na hapa kijijini kila mtu ananifahamu mimi ni nani. Na mimi na kauli yangu moja nasema, mtaa kwa mtaa, ubalozi kwa ubalozi, nyumba kwa nyumba. Hapa najulikana.
Umemaliza. Ndio maana nimekuita hapa, katangaze jina langu.
Ila mwenyekiti ajaye, sawa, nimekusikia. Ila mkono mtupu haulambu. Huwezi ukatangaza jina lako hivi hivi. Sasa nitaenda kwa sema nao bila hela, kwa Senya bila hela. Zingatia nani?
Unajua, ukiangalia huu mjengo, hizi ni hela, kwa hiyo siwezi nikakaa. Si unajua nyie mnaishigi nyumbani kwenu, kwa hiyo hela ipo, ondoa shaka. Sijui nikupe mpya au kuukuu, ni wewe sasa. Ndio maana Mondi alisemaga tia nini, chukua hii.
We ficha, unajua kuna watu hapo unaweza kutazama hapo unanipa kitu hapa. Umemaliza mwenyekiti ajaye.
Sawa bwana. Mimi na imani kila kitu kitaenda sawa kama nilivyokuelekeza. Wewe nitangazie jina, kila kitu kitaenda sawa. Na mimi nitakuwa naenda napita napita napita, si unaelewa? Kwa hiyo haina shaka.
Haya.
Natumai utarudi tena.
Nimekuja hapa hata hujanikaribisha kwa maji.
Hapa ndo kwangu, ila usiangalie ndani bwana, hapa ndo kwangu. Jamaa,
Hata maji umeninyima familia. Eti ni mwenyekiti.
utakunywa, utakunywa. Wewe ondoa shaka.
Ah, haina shida lakini. Haya.
Tupo. Mimi sina muda wa kusindikiza.
Tupo rafiki.
Utafika hapa ndo kwangu.
Oh, sema karibu.
Asante shemeji yangu. Za asubuhi.
Salama, mambo.
Poa, kwema.
Wewe niambie.
Safi, mume wako nimemkuta?
Hapana, kaenda kazini.
Kazini?
Ndio.
Wacha nilikuwa naye pale kijiweni hajaniambia kuwa amepata kazi.
Alipiga simu usiku, sikujua ameongea nini. Ameamka asubuhi nimeota amebeba madawa.
Amebeba nini?
Madawa.
Nilikuwa nimeishi kidogo nishangae. Kazi gani hiyo? Hii madawa. Hapo ni ya kunguni, mende, firigisi. Sawa, haya yanihusu. Akija mwambie nilikuwa nimekuja, sawa? Haya nyie sijui muaneni huko nyie sasa na nani na madawa yenu haya kunguni, mende, firigisi.
Sasa anachaka kwa kazi gani alionayo? Bora kama yangu mimi ana kazi.
Na
Makelele, unatupiga makelele sana. Vipi? Kwema?
Kazi ya mtu unaita kelele?
Hiyo ndio kazi hiyo?
Eh.
Ah, ndio maana natoka kwa mke wake ananiambia, "Mpenzi wangu amepata kazi." Kazi yenyewe ndio hiyo ya kuuza sijui mabarango sijui nini.
Wewe acha kusanifu kazi ya wenzio wewe. Wewe ungelikuwa na kazi usingekuwa unapiga kelele asubuhi asubuhi, unatupigiaga kelele wananchi asubuhi asubuhi. Hiyo nayo ni kazi? Si bora mimi nimejiajiri.
Si sanifu kazi ya mwenzio, sikia. Hiyo sio kazi. Afadhali ukakaa nyumbani umelala na mke wako. Yaani ati wewe dawa ya kunguni, mende nini? Hiyo ndio kazi.
Haya, we mwenye kazi kutwa kupigia wananzengo kelele asubuhi asubuhi. Na hayo malungulungu yako hayo. Hiyo nayo ni kazi? Si bora mimi nimejiajiri.
Afadhali ya mimi. Siku moja mwenyekiti anaweza akaniita, "Ah, njoo chukua hata 10,000 nini?" Chap chap. Sasa wewe unataka uwaue na binadamu?
Ah, hapa naua wadudu ambao ni wakorofi wanakula magodoro ya watu na vitanda. Alafu mimi hii kazi nimejiajiri. Wesu hapo kupiga kelele ndio ulipwe? Yaani wewe ikizidi sana kupiga kelele hivyo, ikizidisha ni hela ya kula na haizidi hata 2,000 hapo. 2,000 hii.
He.
Niambie unalipwa kwa siku shilingi ngapi?
Hizo hizo.
Hizo hizo.
Imekuma.
Pata sumu ya panya kuona kukausha kitu ndani ya nyumba. Ni sumu ya kumfanya.
Haise maskini. Tutafute kazi. Na subiri sasa. Tangazo, tangazo. Mnatangaziwa kuwa leo tukutane kwa mwenyekiti wetu Palapala. Ukisikia tangazo hili, mjulishe na mwenzako. Mtaa kwa mtaa, ubalozi kwa ubalozi, nyumba kwa nyumba. Tunaomba msikose kuja tusikie sera za mwenyekiti wetu Palapala. Ndo ninapita hivyo, mjulishe na mwenzako. Tangazo, tangazo.
Mwenyekiti kiti mpya.
I see. Wananchi safi! Safi! Wananchi safi! Safi! Walio wengi mnanifahamu, lakini nijitambulishe tena. Kwa majina naitwa Jiji Boy au kijana ambaye anatangaza nini? Misiba. Basi basi nisiongee sana. Kama mnavyoniona hapa mbele yenu, tuna ajenda kama zifuatazo. Ya kwanza, kufungua nini?
Kikao.
Ya pili ni kero za wananchi. Basi. Aha, ya tatu ni mengine Mengineo. Ya nne ni kufunga Sawa, kabla sijamsimamisha mwenyekiti wangu hapa, naomba tumpigie makofi.
kikao.
Mwenyekiti tunaye hatuna? Asante sana. Mimi nisitumie muda mwingi kuzunguka, sawa? Nimkaribishe mwenyekiti wangu. Mwenyekiti, karibuni sana.
Asante sana katibu.
Asante sana.
Wananchi safi.
Safi.
Amani.
Amani.
Safi kabisa ndugu wananchi. Tumekuja kwa mkutano huu wa dharura. Tumekuja kwa mkutano wa dharura na bahati nzuri kilichotuleta mnakifahamu. Katibu ameniambia kwamba kuna kero. Sasa nikamwambia katibu aitishe mkutano haraka sana. Sasa tumewaita. Tulikuwa tunaomba kila mtu asiache kusema kero yake. Naruhusu kila mtu mwenye kero aweze kutaja kero yake. Karibuni. Mama karibu.
Nashukuru mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wote. Kuhusu swala la maji mwenyekiti, ni miaka sasa miwili toka umeingia kwenye uongozi.
Sawa.
Ila maji tunahangaika. Hadi inafikia tu tunapata kijiji cha pili huko. Hata sisi kina mama wenye watoto. Kwa mwenyekiti hilo unalionaje?
Sawa sawa. Tumefika.
Sema mama. Mliangalie na hilo swala mwenyekiti.
Ehe, mwingine?
Wewe kichaa, hebu niachie. Mwenyekiti,
kamanda hayupo?
Mwenyekiti niruhusu tu.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana mwanangu.
Hebu niache. Manuka bana. Mwenyekiti, cha kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa hii nafasi ulionipa. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananzengo wote na nimesimama hapa kwa ajili ya kuongelea swala moja tu. Nakumbuka kwenye utawala wako kipindi unaingia madarakani ulituahidi swala la umeme, lakini mpaka leo hii una miaka miwili upo madarakani, hatuoni umeme wala hatuoni dalili yoyote ya umeme. Mwenyekiti, kuhusu hilo kwa kweli inatakiwa tuambiepo vizuri kuhusu umeme tunaupata lini na umeme unafikaje kwenye hiki kijiji? Tumechoka kuwasha taa.
Wananchi wangu, nimeyasikia maswali yenu yote ni mazuri. Nianze na swali la mama pale. Mama, umeulizia swala la maji. Swala la maji ni jukumu letu sote, kuanzia mwenyekiti mpaka wewe mwananchi. Kwa hiyo kama mlivyoona kuanzia mwaka jana nahangaika na swala la maji, na nyewe mnaona kijiji chetu kilivyo, hakina barabara, miundombinu bado. Kwa hiyo maji najitahidi ndani ya wiki hii au wiki ijayo mtapata maji wananchi. Swali la pili la ndugu yangu anazungumzia umeme. Kama mnavyoelewa kijiji chetu TANESCO hawahusiki, ila nimeshaungana na REA ule umeme wa vijijini, umeme nao unafika, nguzo zimeshaandaliwa, muda si mrefu umeme utafika. Nafikiri ndani ya hii miezi mitatu tutapata umeme wananchi.
Mwenyekiti tunaye hatuna? Hapo sawa mwenyekiti, tunaye kweli.
Ndugu wananchi, sasa naona maswali nimeyajibu vizuri, wote simelizika. Basi sasa tunafunga kikao, tutawanyike ili tuendelee na shughuli zetu zingine za majukumu ya nyumbani.
Tuendelee na mambo mengine. Katibu, asante sana.
Malizia huyu.
Jamani, mwenyekiti tunaye hatuna? Safi sana, safi sana. Ya kila mtu anaweza tukaondoka. Mwenyekiti. Mimi mwenyekiti naelekea nyumbani kwenu.
Sawa.
Sawa Sisi tunaenda mwenyekiti.
Mwenyekiti, asante. Mke wa mwenyekiti asante.
Mwenyekiti huyu.
Jamani,
Lakini wewe kesho.
tena kama wenye mimba Haya noma.
Kikao umekiendesha vizuri na inatakiwa uishi na wananchi vizuri.
Sawa.
Ukiwa unaongoza mambo yote yanakuwa vizuri kabisa na watakupenda.
Sawa.
Siku nyingine.
Mwenyekiti.